Mulugori koboranga ndi kwenya kuhulize ga Omwami Kivihya Timothy Kidunduh yenya kobora. Karibu sana.
Asante.
Yourself, please. Who is Timothy Kivihya Kidunduh?
Good afternoon all. Nimeshukuru kwa kunipa hii nafasi. Nzitobole mu bandu bamanyi nze ni bwaha. Kuri iyo kuri introduction, nze nangwa Timothy Kidunduh Kivihya, ama kwa mtandao banyingi bayimanya kuri Ibni Kidunduh. Nze ni mwana kutula Busali. Kivihya ni lita lya babange. Babange niye yalangwa Kivihya. Yeah, basically bandu banyingi bamumanya kuri Reverend Daudi Kibisha, yali pastor wa Babende. Yakakuza nyirwaza ha Kibagara. But kali Nairobi yake yakaba ku pastor mu maganisa manyingi, including Bahati district. Then rieta Kidunduh actually ni lya guga. Kidunduh yali namwabo yebe bamulanga Kibagadi. Kibagadi ni yarange former assistant chief w'Ichamakanga. Basically kwibulwa hagenyeka komenye genyeka ebe Harogemo. Lakini Kidunduh yagura mulimi ino Emukenye ha Busali. But basically pali umbilical cord yenye iko pali ya grandparents ni Erogemo. So ni ndioza. So ndibulwa hano, ndakasoma hano Erogemo primary. I did very well. I was among the top Erogemo. And then after that one, vile nilimaliza class 8, ndachelewa ku kidogo kujoin secondary because of financial issues. Kuri ngobole ndari mwana wa pastor. Na basically ya dependa sana ku isadaka and so on and so forth. Lakini later on, so I was enrolled in Busali, where I went for only two terms. I think it was the second. Niliingia Busali the very last, like kama bado wiki moja ama wiki mbili watu wamalize first term ya form 1. So nikasoma for term 2 and term 3. Then I left for a better school now in Nairobi, where I enrolled until when I completed my form 4 in Nairobi. Then from there nikafaulu vizuri, nikapita. I joined, actually nilisoma Daystar for 1 year, but in Athi River campus, Daystar University in Athi River campus. But later on for was like two semesters only. But wale walikuwa wananilipia actually was actually the DVC for Daystar University who moved abroad, and that is how I found myself now going abroad.
Good.
Yes. So Kidunduh is basically married, ako na bibi na watoto wawili, beautiful daughter and a son.
Wonderful, wonderful. We ni baba.
Kabisa.
Umekuja kusikika sana towards 2022.
Yes.
Are you a politician?
Yes, Kidunduh is a businessman and he is a politician. And my background, of course, I'm a very good FM manager, running my own projects, even some of them the government projects, external projects. But basically yangu is in engineering, but ndakokora ku sana mu engineering sana dai. Chigira lwa ndakabeza engereka, mostly ndakaba ku bindu bya labor reforms. Ingawaje my qualification is in engineering.
Okay.
But I'm a certified engineer, FM manager by the UK standard.
Yes.
And then, but basically, ndakuba sana mu labor reforms.
Yes.
All the whole period I've worked abroad. Vile umesema, nimekuja kusikika sana around 2022, ndio lwa bandu bakamanya Kidunduh ni bwaha. Bigira ndasingira endebe y'ububunge Sabatia on a ODM ticket. Nilishinda ODM ticket na nikaenda hadi kwa ballot and nikafika kwa ballot. Lakini unajua wakati yote vile wanasema uongozi unatoka nini? Kwa Mungu. Mungu akamchagua mwingine, Clement, na tukaona, okay, we'll fight for another day.
Good.
Yes.
Sasa, are you still running? Bado, kwanza umesema wewe ni engineer.
Yes.
Engineer, engineering and politics. Where do they meet?
Politician wote, of course, in this country, utapata kila mmoja ako na nini yake. We have people who are like kuri Mwami wetu Mudavadi.
Lawyers.
He's a business administration, finance. So then banyingi soma they are lawyers, they are Doctors, lakini at the end of the day, once a politician is always a politician.
We have lawyers, doctors.
Na kandi kindu kila siasa yange is that I can just say ni kindu cha Nyasaye ya he planted in me long time, since my childhood. I always wanted to be a servant leader. So that is why it's a calling which I cannot be able to run away from. So ndio kwa maana tu once a politician, vile nilisimama 2022 and ninaenda kusimama, only that tumebadilisha version kidogo, but I'm going to be on the ballot in 2027.
2027.
Yes.
That's wonderful.
Nyasaye nayanza.
Nyasaye nayanza.
Ama kwa Kiislamu wanasema inshallah. Kwa mapenzi ya Mungu.
Niurudie tu ziranere za 2022 sana. Ulisikika sana and watu ya Sabatia walikujua wengi. Ingawaje hawakukupea uongozi, wakapatia Honorable Clement Sloya. And Sloya, vile umesema, is a brother. Ulisema a brother has taken. Si mbaya. Sasa saa hizi we are gearing to 2027. What are your plans?
My plans already, I think kwa mtandao kidogo for the first few days, basically vandu babe nibamanyaza I'm going to vie for MP. But of late, for the first few days, watu wameona kidogo mchanganyiko kidogo. Not mchanganyiko, basically hizi ni vitu zenye zinakuanga tu. Unajua politics, umao henza hii ndebe, hii opportunity ebe. Only there is kuna njia inaweza kufunguka hapa which can actually make you to jump from the other side, and then of course unaenda tu hiyo njia.
Basungu baranga dynamic.
Yes, that's correct.
Politics are dynamic.
Yes, because even as we are seated right now, kali bandu basingi bosi kobole ni bobunge. You'll see a lot of them switching. Mtu akishafika aone maybe MCA ndiye atapata rahisi, of course he will switch to that. Akiona okay amesimama ubunge na governor ndiye atapata, you'll see them switching. Akisimama maybe senator na anaona ubunge ndiye anataka, of course utaona ana switch. So for me, declaration yangu ninaenda kusimama, lakini naenda kusimama kiti ya senator Vihiga County. Nyasaye nayanza. Yes. Za kusingira, lakini za kusingira kama Senator Vihiga County. Meaning now nandangi movement yange yosi mu all our sub-counties, that is Sabatia, Emuhaya, Luanda, Hamisi and Vihiga constituency. You will see me very soon.
Wonderful.
I'll reach every part of the county niwapatie maono yangu na kwa nini naona hiyo ndio njia mzuri yenye nimechukua.
It is interesting.
Lakini it's very clear, 100% I'm going to vie for the senator of Vihiga.
Very interesting. 2022 Sabatia walikubali, by the way, na they gave you votes. Je, ndio switch? Have you consulted them?
Yes, hii decision unaona nimemake, I've done due diligence. Si kitu for the past, I think, ndari kuku ground the first few months, then mkaona kidogo nikafika pahali kidogo nikanyamaza kidogo. Chigira nda read, yani, I was reading the ground. Nilikuwa najaribu kusikiza tu ground, yani bandu benyandi. So and then nikajatafuta opinion from people, from leaders, even from senior politician in this country, wenye in this county actually, wenye nimeongea nao, different parties, nimefanya consultation na finally nikakuja nikapata many people wana prefer sana nifanye nini, wanataka kunituma kwa Senate.
Kwa Senate. So, you have consulted widely. Watu ya Vihiga wamesema hapana, ukuje Senate.
Yes.
That is a higher calling. According to you, umesema umeconsult, wamekubali. Wewe binafsi unajiona unatosha?
Ninajiona ninatosha. The way I've introduced myself, things to do with education and family. I believe so much in family. Family unajua ndio kila kitu. And having worked abroad for this long period, running a company actually in a foreign country, na yani wamekudhamini na pesa zao, you run, you pay people salary, ufanye auditing, ujaribu kufanya budgeting and so on and so forth. I will do good as a senator for Vihiga. Nitetee pesa zao zifanye kazi ile ambayo inafaa, oversight. Na also, kando na hiyo, I want to actually work with the governor who will be elected. Nifanye kazi karibu sana na yeye, nimsaidie na some ideas on how also we can be able to do. I know it's out of the line, but kuna milango kidogo kule nje yenye naona nikiwork closely na governor naweza enda kugonga na tukapata opportunities ya kusaidia many of our youth.
Good.
Yes.
Yeah, mambo na manifesto hiyo tutakuuliza baadaye.
Yes.
Tumeona kwa mtandao juzi juzi, tumeona picha yako ikitrend. It has been trending and trending.
Yes.
Hey, it has been trending.
Yes.
Do you know why it is trending?
Niambie baborandi.
Baroli picha yoyo kumtandao ikiwa na nembo za ODM.
Yes.
The original ODM.
Yes.
So are you going with ODM? Already kama picha yako iko kwa nini ya ODM, background ya ODM, hapo unaashiria nini? Unaashiria nini?
From where I sit, wacha mbore, from where I sit, you know, I vied on ODM.
Yes. Yes.
And until to this moment, bado mi ni life member wa ODM.
Yes. Okay.
Huko ndio niko, sijatoka.
Hujatoka.
Yes. So even though I might be subscribing with other version,
Yes.
kusema ukweli, ya kwamba version ya kina Sifuna and Godfrey Osotsi, which of course I'm going to flock, yani to be behind them.
Yes.
Na nitasimama senator kulingana na ile uniform wataleta.
Yes.
But even as it is right now, Sifuna and Godfrey Osotsi, you know, we are still all members wa ODM.
Yes. ODM.
So of course, ndio for me ndio nikuje kuannounce watu kwamba nasimama senator, lazima nionyeshe tu chama yenye niko.
Okay.
Na chama yenye niko nayo ni nani?
ODM.
Is ODM. And even Osotsi is vying for the governor here. But of course is what? Is ODM.
Is ODM.
Until when the right time comes kukuja tuwaambie, okay, hiyo njia ndio hatuendi. Unajua, until when you change the uniform.
Exactly.
But as it is right now, mimi ni member wa ODM.
Yes.
Ninasimama senator ya Vihiga.
Yes.
Lakini nitakuja na ile uniform ya kina nani? Ya kina Sifuna.
Sifuna.
But the party, kama kutakuwa na anything to change with the party, ama tunataka kubadilisha uniform, itakuja kuwa hiyo wakati. Lakini as it stands right now, I'm going to vie na nimedeclare na nini? Na njia ya nini? Ya ODM.
ODM.
Because I'm still a what? A life member of ODM.
Wonderful. Wonderfully put.
Sijabadilisha ODM. Yes. So there should be no any kind of confusion.
Wonderfully put. Wonderfully.
Ninasimama on ODM.
Yes.
And my subscription is with who? With Honorable Sifuna and Osotsi. Until when the right time comes.
Yes.
If the right time comes, wakuja waniambia, okay, color yenye tunataka kuvaa is color blue, then of course I'll switch towards that color. But as it is right now, I'm vying for Senator of Vihiga.
ODM. On an ODM ticket.
Yes.
Kwa saa hii.
Naweza kuruhusu tusome labda. Kuna watu wanaweka comments. So labda tusome hizo alafu.
Umepause.
No. We are live. So there are comments from people here.
Oh, comments,
Sasa ni vizuri tusome because we are live.
Yes.
Alvin Nyolo alikuwa anasema sauti kiongozi.
Okay.
Think wanasema uko audible kiasi. Collins Agesa, huyu jamaa ni muungwana, shida yake anapotea sana. I think utajibu hizo. Another one, Mposia, amazing. Dennis Anyolo, ni kujaribu tu. Then Collins Agesa anasema network yenyu mbaya, sorry, we will work on it. Someone anasema ODM tawe. These are some of the comments.
Yes, so Agesa amesema mi ni muungwana. Yes, mi ni muungwana. Na anasema huwa anapotea. Yes, vile unajua huwa sijakuwa nikifanya kazi around hapa. Na unajua pia at the end of the day, unajua uko na kazi na uko na family. You cannot just bury your head completely into politics. But vile nimekuambia saa hizi nimekuja na nimeanza officially my ground engagement meetings. Kama leo nimefanya a lot of consultation, tumetengeneza calendar yetu ya ku engage with the people until to the 10th of August next year. So from today henceforth utaniona ground, na wale wenye wako na, you come and join me. You can see, you know, we need some new generation politics. Na mimi Kusimama kwangu hii, kwanza especially if you are just a youth, noturaza Vihiga, istep yolaza ndakubugura embiri with all confidence na hiyo courage yote ya kuja kusimama, inafaa ufanye nini? Unisupport. Ninafaa uichukulie vizuri sana. Not everybody does that. And should I win today, msiangalie tu mimi hata kushinda. No, nikishinda hii ina create a lot of hopes in a generation yenye iko na ile generation yenye itakuja. 'Cause kuri mbabole ndakasoma za harogemaha, ndakatura ya hande asubuhi, birenge byere, maybe ude chai mung'we ziturunji, wakati ingine hata haina chai mukafu, alafu uzia kideki, uzia musukuru. If today nikuje nikuwe senator, utakuja upate itafanya wale watoto ambaye wanakuwa mababe ni kindu tumaini maisha gabo ya kwamba ndio. Number 2, mwibuli abeza habundu hara nabe n'ubudaka, nareisa abana, amabe kuni kindu kya baranga hope mu maisha gege. Kundi amaliza, niba Kidunduh huyu akabaza ndi, ni sino Nyasaye akumueleveta ya kuduka igurira. But at the end of the day, you know, I always say, you know, God is the one, you know, power and status. God can grant you power and status to whom he wishes, and he can strip off the power also when he wishes. God can endue you with status na za juu akitaka, na anaweza pia kukufedhesha when he wishes. So at the end